Kwanza kabisa Simba kuishia robo fainali amefeli big time, yani amefeli kwa kiasi kikubwa. Regardless ana mwalimu mpya, sijui kikosi ni kipya, as a team inabidi waweze kuvuka hiyo level ambayo wamekuwa wakiishia hapo kwa muda mrefu, and bad enough wamekuwa wakiishia hapo kwenye CAF Champions League, this is CAF Confederation Cup. Then ukirejea na kwa wenzao walichokifanya na huwa wana compete, it means Simba matamanio yao ni kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika and kuwa bora zaidi ni kuweza kutoa ubingwa huo. Lakini kwa haraka haraka ukitazama tayari walikuwa na ups and downs hapa katikati. It means nafasi ya kuweza kutoa ubingwa huo unaonekana kabisa ni mdogo, kwa sababu timu ndo kwanza imejengwa na football sio kwamba inatokea tu from nowhere. Kunakuwa kuna mafanikio, hapana, lazima mambo yajengwe kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukitazama kwa mantiki hiyo unaona kabisa kwamba Simba bado ana safari ndefu kuweza kufikia hiyo hatua. Sasa nikirejea kwamba wamepangwa na Al Masry, ukitazama si mchezo rahisi hata kidogo. Na Fadlu Davids pamoja na kuwa ni kikosi kipya, mwalimu mpya, kuna namna ambavyo ameweza kuitazama timu yake. Mwanzo nilikuwa binafsi namuelewa kwa namna ambavyo alikuwa anajaribu kubadilisha kikosi, anabadilisha mbinu, alikuwa anatafuta style ambayo itafit kwenye timu yake. Mwisho wa siku ni kama ameisha stick na plani fulani kwamba mimi nitakwenda na plani hii, nitakwenda na aina hii ya wachezaji.